Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dawa yao imeshapatikana.
Wewe hapo nini hapo nanikosha hapo hapo hapo.
Dawa yao imeshapatikana. Sikiza niwaambie, nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni nafasi moja. Haiwezi kuwa ya watu 10. Mnaweza kuwa wote ndani ya CCM mna sifa, lakini sheria inataka lazima awe mtu mmoja. Kwa hiyo katika 10 lazima apatikane mmoja. Na uteuzi wa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi unafanyika kwa vikao halali vya chama. Sasa wewe ndugu yangu, nongwa ya nini? Ikiwa tumekuacha wewe, tumemteua fulani, haendi kupeperusha bendera ya mama yake, ni bendera ya Chama cha Mapinduzi. Unapoendekeza makundi yako ya kura za maoni, wakati sisi tumeshampa bendera ya Chama cha Mapinduzi, tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria na kanuni za Chama cha Mapinduzi.
Anatundikwa kwenye mti tu.
Akishateuliwa mgombea na vikao halali, huyo ndio wetu sote. Makundi yako weka pembeni, watu wako weka pembeni, tunamtanguliza mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale ambao mmejipanga, wale ambao mmeanza kupita pita, kwa bahati mbaya haujui jina la nani litarudi. Majina yenyewe yanakuja kwenye bahasha. Wewe jipange huko, na TAKUKURU wameanza na wametoa tangazo leo. Sasa endelea na unavyoendelea. Utamuona Manyama hapo unacheka naye, hujui ni nani. Siku tukija kupiga hodi hapo kwako na ushahidi tunao, utasaga meno. Acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Tunataka viongozi waaminifu, waadilifu, wanaoguswa na shida za watu. Basi hatukuchagui kwa sababu ya pesa yako, hatukuchagui kwa sababu ya elimu yako, tunakuchagua kwa sababu ya uadilifu wako, uaminifu wako na nguvu zako za kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo chama kinateua mtu mmoja, na kikiteua mtu mmoja tumefunga, hakuna mjadala. Tutampeleka kwa shamla shamla akachukue fomu, wanasheria wa chama tupo, tutamsaidia kujaza ile fomu, katibu atagonga muhuri wa kumdhamini, tutarudisha ndani ya muda na tutampigia kampeni usiku na mchana mpaka ashinde.
Yaani hatulali.
Ndugu yetu, ukijiona wewe umegombea jina lako alikurudi na inakuuma sana, omba likizo kwa mke wako, nenda nyumbani kwenu ukapumzike. Tuache sisi tushinde, tukishinda rudi. Lakini wale wako tukusikia unaitisha vikao vya siri usiku. Mimi ninapofika kwenye wakati wa uchaguzi wa tulali, mshuhuda anafahamu. Yaani mpaka usiku saa 8 saa 9 antena zinafanya kazi. Ole wako tugundue una vikao vya siri vya kukihujumu Chama cha Mapinduzi. Tukishamteua mtu haumhujumu yeye. Unapofanya vikao vya siri vya kutaka kumwangusha yule ambaye tumemteua, unakihujumu Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu katika sheria zetu hatuna mgombea binafsi. Mtu yeyote ili aruhusiwe kugombea lazima apendekezwe na chama cha siasa. Kwa hiyo unaposema unamhujumu yule, unakihujumu Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie ndugu zangu, hatutakubali kuhujumiwa. Yaani hii miaka 5 kwa kazi kubwa na nzuri ambayo Dr. John Joseph Magufuli amefanya, heshima tunaweza kumpa salasala hapa, mwenyekiti CCM, wajumbe wale watatu mchanganyiko CCM, akina mama wale wawili CCM, tunafunga kazi. Wale jamaa hakuna kuonekana pale. Na bahati nzuri hiyo ofisi iko ndani ya eneo la CCM. Mimi kwangu ni matusi, wako ndani ya ofisi ya eneo la CCM, alafu wanatuongoza wao namna gani? Hawana wenye viti wa mashina, hawana wajumbe wa mashina, hawana hata ofisi. CCM imejitosheleza, ni chama lao, lazima tuongoze. CCM oye! Lakini nasema hajawahi kupatikana na hatia kwa kosa la utovu wa uaminifu katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Mtu yeyote yule ambaye kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi ameshatiwa hatiani na Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa la kukosa uaminifu, hafai na haruhusiwi kugombea serikali za mitaa.
Wanaposema kosa la uaminifu ni haya yafuatayo: rushwa, wizi, dhuluma, madhulumu viwanja vya watu. Ukitiwa hatiani na mahakama, na kama umetiwa hatiani na mahakama, vikao vinavyokuchuja vikikata jina lako, ndugu yangu, kaa pembeni, subiri tarehe ya uchaguzi, na wakati wa kampeni tupigie kura na kampeni. Dhuluma, ukitiwa hatiani ndani ya kipindi cha miaka 5, maana yake tunavyoongelea kuanzia 2014 mpaka hii leo, kama hapo katikati umeshatiwa hatiani na mahakama na tuna rekodi zako, unapoteza sifa ya kuwa mgombea wa serikali za mitaa. Lakini lingine, hana ugonjwa wa akili, maana yake awe na akili timamu. CCM oye! Oye. Nimesema zoezi la kuandikisha linaanza tarehe ngapi jamani? Tarehe 8. Naomba tuliimbe, tuliimbe, tuliimbe tarehe 8. Mapema kabisa, tuwahi asubuhi saa 2 kamili tuweze kuanza. Baada ya zoezi la kuandikisha litakapoisha tarehe 14, itabidi mrudi tena msimamizi wa uchaguzi kwa kushirikiana na wale walioandaa hiyo orodha watabandika majina ya wote waliojiandikisha. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 kanuni zinakutaka wewe Mtanzania mwananchi urudi uangalie, jamani, mimi nilikuja kujiandikisha, je, jina langu lipo? Usijiandikisha alafu ukaondoka ukadhani imekwisha. Unaweza ukajiandikisha na wale ni binadamu wakasahau kuandika jina lako, au badala ya kuandika jina lako vizuri kwa usahihi wakawa wamekosea. Kwa sababu siku ya kuja kupiga kura utatakiwa kuwa na vitambulisho 8. Yule msimamizi wa kituo ili akuruhusu ataangalia jina lako pamoja na kitambulisho utakachokuwa nacho, ndipo anakuruhusu kupiga kura. Kwa hiyo lazima kisha, kama unatumia kitambulisho cha taifa, jina lako liandikwe sawasawa na kitambulisho cha taifa. Kama unatumia leseni ya udereva, kama unatumia bima ya afya, na hii ni muhimu sana, hivi vitambulisho tuanze kuwa navyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 Oktoba unakuja unaangalia. Ukikuta wamekosea jina lako, toa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi kwamba jina hili limekosewa, mimi naitwa fulani kwa mujibu wa kitambulisho changu. Sheria inamtaka arekebishe lile jina, akuandike kwa usahihi. Lakini mkini umerudi umekuta jina lako halikuandikwa, unampa taarifa, wanakuandika. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 ni muda wa kuja kukagua majina yetu. Kagua, angalia, jiridhishe. Lakini pia ni muda wa kuweka mapingamizi kwa wale ambao wameandikishwa lakini si wakazi wa Salasala. Kwa hiyo mkija pale mkakagua, mkaona kuna fulani ameandikwa lakini hamumjui ametoka wapi, mnaweka pingamizi ili aitwe athibitishe kwamba ni mkazi wa Salasala. Akikosa kuthibitisha, tunaondoa jina lake, hafai kuwa kwenye orodha ya wapiga kura. CCM oye! Ndugu zangu, hayo yalikuwa ya msingi ambayo nilitamani muweze kuyafahamu, ya kuwasaidieni. Lakini chonde chonde nihimize na niwaombe, sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunaendelea na mkakati wa jumuiya za chama katika maeneo mbalimbali. UVCCM ana kauli yao ya CCM ya kijani, Tanzania ya kijani. UWT wanaendelea na makongamano yao, vile vile jumuiya ya wazazi wanaendelea na makongamano mbalimbali. Niwaombe na sisi wana Salasala, tunapomaliza mkutano wetu, tunapoondoka, twende tukaifanye Salasala iwe ya kijani. Mwambie jirani yako, Salasala ya kijani. Na mimi nashangaa kuona tumekuja, mwenyekiti, tumekuja kwenye mkutano wetu mkuu hatujavaa sare ya Chama cha Mapinduzi. Niombe wakati mwingine tukija, sasa hivi ndugu zangu niwaambie, ili chama lao, ili chama lao. Miaka hiyo ya nyuma ulikuwa hata kwenda Kariakoo ukiwa umevaa nguo ya chama unaonekana chizi, lakini leo hii wewe unaonekana baba lao, unatinga ndani ya mitaa ya Kariakoo na wale washikaji wakikuona wanakupa tano na kuambia hapa kazi tu. CCM oye! Nini kimetokea? Kazi kubwa ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tujivunie kuvaa sare ya Chama cha Mapinduzi.
Na niombe kuanzia leo, wakati mwingine hata kama hakuna vikao vya chama, unakwenda kwenye biashara yako, piga nguo ya Chama cha Mapinduzi. Piga hata mtandio wa Chama cha Mapinduzi. Unakwenda kwenye mazoezi, kwenye trot, kama unaweza vaa t-shirt ya Chama cha Mapinduzi. Yaani kila mahali tuwachanganye, hawa CCM wanaenda wapi? Hatufanyi maandamano, lakini ni salasala ya kijani. CCM oye! Hatuionei haya CCM. Imefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka 4 ya awamu ya 5. Kwa hiyo niombe twende tukashirikiane kuendelea kuongeza idadi ya wanachama. Wenye viti wa mashina kwenye zile leja zenu zile, angalieni kwenye maeneo yetu, kwenye kaya zilizopo ndani ya maeneo yetu, kwenye mashina yetu, endeleeni kuwashawishi watu kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na huu ndio muda. Na huu ndio muda. Na mwenyekiti, niseme kama wakati mwingine hao wenye viti wa mashina wanapata changamoto ya mawasiliano, mimi najitolea kusaidia upande wa mawasiliano, wawasiliane na watu. Kuwawekea vocha shilingi 5,000 ili wafanye mawasiliano, tunaweza kwa wiki wawezeshe. Tunaongea bando vizuri, wapige simu. Hata akiwa anatembea angalau anakunywa hata soda, sio mbaya, hata mara moja kwa wiki. Wenye vitu wetu wa mashina wakafanye kazi. Tumeamua lazima tushinde kwa gharama yoyote, ili wenye vitu wetu wa mashina hawa wakafanye kazi kweli kweli kwa moyo. Tuwatie moyo, tuwawezeshe wafanye kazi, ndio tunaowategemea. Kwa hiyo niombe wenye viti wangu, tunapoondoka hapa tuendeni na kauli mbiu ya salasala ya kijani. Maana yake ni nini? Hatuachii figa hata moja, yote matano hapo lazima kieleweke.
Itaeleweka. Fagia fagia kwa ndani.
Yaani ni fagio la chuma, lazima lipite. Na najua wanatusikia, salamu wanazisikia, lakini ni chama kubwa, hatuongei chini ya uvungu sisi. Tuko hadharani na ushindi mapema asubuhi saa 2 na tumeshatangaza ushindi, tumemaliza kazi. Kwa hiyo niwaombe twendeni tukatembee kifua mbele, tuwalete wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi. Na najua kadi zipo, tuwalete watu wapewe kadi. Katibu mkuu ameshaagiza, ameshaelekeza, kadi zipo. Wale wanachama wasio na kadi waleteni wapewe kadi. Vikao halali vikae, vithibitishe, wapewe kadi. Hao ni watu wetu, ni muhimu, ndio wapiganaji wetu. Lakini la pili, twendeni tukashirikiane kutatua kero za wananchi. Narudia kusema kila mwana CCM ni kiongozi katika nchi hii. Nitasikitika sana ikiwa nitamuona mwana CCM amekaa kwenye genge la watu anaanza na yeye kulaumu serikali ya CCM wakati ni mwana CCM. Nitasikitika sana. Kwa kuwa mwenyekiti wa CCM taifa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwana CCM ni kiongozi katika taifa hili. Maana yake ni nini? Kunapokuwa na kero mahali popote unapoishi, mtu wa kwanza wa kupigania utetezi na kutatua ile kero ni mwana CCM. Kusiwe na kero yoyote wananchi wanahangaika huko, na wewe ni mwana CCM ukakaa kimya ukaanza kulaumu na kunyoosha vidole, ni sawa sana anayejipiga risasi yake yeye mwenyewe. Kunapokuwa na kero huko, wewe kama mwana CCM shiriki kuitatua hiyo kero. Ikikushinda ilete kwenye ngazi ya tawi, watawasiliana maafisa watendaji wa mitaa, wataileta mpaka huko juu, itatuliwe. Ndugu zangu, twendeni tukashughulike na kero na shida za wananchi. Hakuna namna tutawashawishi watuchague na kutusikiliza ikiwa wana kero lukuki na sisi wana CCM tunaungana nao kulalamika. Mimi nitamshangaa kiongozi yoyote au mwana CCM yoyote ambaye na yeye anaungana na wananchi kulalamika. Wana CCM hatulalamiki, hii serikali ni yetu. Sisi ni watu wa kuchukua hatua. Sisi ni watu wa kuonyesha mfano, kutatua kero za Watanzania. Kwa hiyo niwaombe kwenye mitaa yetu, tunao viongozi hapo wa kamati ya siasa, mwenyekiti yupo, katibu yupo, mwenezi yupo. Kunapokuwa na kero yoyote huko mtaani kwako, tafadhali niwaombe kuanzia kesho, njooni hapa, toeni taarifa ili zitatuliwe mapema na uongozi wa chama na serikali. Niwaombeni sana. Kuna ziara itakuja kuja huko baadaye ya meya, mwenyekiti wa wilaya wanapita.
Ni muhimu sasa wanapopita kwenye hiyo ziara tuwe tumeshaainisha kero tulizonazo kwenye hii mitaa ili tuwape vitu vinavyotakiwa kutekeleza. Na vingine hatutasubiria ziara zao. Tukishaainisha zile kero tulizonazo zile, mkizileta huku kwetu tunaziratibu vizuri, tutaangalia mamlaka zinazohusika ili tuzitatue. Kwa hiyo niwaombeni wana CCM wenzangu, tunapoondoka hapa tujue sote ni viongozi, tuendeni tukatatue kero za Watanzania wenzetu. Usikubali kuna kero yoyote na wewe ukakaa kimya. Mwisho niwaombe, tunapoendelea na maandalizi ya mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, sote kwa imani zetu tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwapata viongozi wazuri, viongozi ambao tutashirikiana nao, viongozi ambao wanapenda watu. Lakini kiongozi mla rushwa na mtoa rushwa hatufai. Kiongozi mtoa rushwa na mla rushwa hatufai. Na mimi nitawaambia jambo moja la mwisho, mwenyekiti, wakati namalizia. Kwa nini tunawapiga vita viongozi watoa rushwa? Uongozi haununuliwi. Uongozi ni mzigo. Kwa mtu yeyote yule mwenye nia ya dhati ya kuwatumikia watu hawezi kununua uongozi. Uongozi ni msalaba. Ukiwa mwenyekiti wa mtaa, simu yako haiwezi kuzimwa. Hatuwezi kuwa na mwenyekiti wa mtaa ambaye anasema nimelala nimepumzika na mke wangu au na mume wangu au na wanangu. Simu yako inatakiwa kuwa on muda wote. Kuna kero ya wananchi huko, utakupigia simu uje utusaidie kutatua. Uongozi ni mzigo. Wakati mwingine utaacha baadhi ya mambo yako kwa ajili ya kushughulika na shida za watu. Inakuwaje utoe pesa zako kununua uongozi? Inahitaji wakati mwingine kuyumbisha akili sana kutoa rushwa ili kuchaguliwa kuwa kiongozi. Na hao viongozi hao tunaowachagua kwa njia ya rushwa, ngoja niwaambie, wengi wanadhani ya kwamba wanapochaguliwa kuwa viongozi wanakwenda kule watakuta kuna pesa nyingi, zile pesa zao walizowapa kwenye rushwa watazirudisha. Sasa wanaingia kule wanakuta mambo tofauti. Kinachotokea ni nini? Kwa sababu aliingia kwa rushwa na kwa madeni makubwa, ameingia kule anakuta hakuna pesa, anachofanya anakuwa frustrated. Alafu anawatelekeza wananchi kwenye vikao hamumuoni, mkutano mkuu wa mtaa haitishi, mkija ofisini hayupo, mkiwa na tatizo hayupo. Unajua nini kimetokea? Aliwapa pesa zake ili mumchague, ameingia kule anakuta pesa hazipo, inabidi akapambane na kibarua huko aweze kulipa yale madeni. Mkitaka kuwapata viongozi watakaoshughulika na shida zetu, tuwachague viongozi waaminifu wasiotoa rushwa. Tukimchagua kiongozi ambaye hajatumia pesa kwa rushwa, hataingia kwenye ile ofisi na madeni, atatumia muda wake mwingi kutatua kero zetu na atatuona sisi ndugu zake. Mkinichagua mimi kwa sababu ya pesa zangu, sitawaona ninyi kuwa ni wenzangu. Nitajua mmenipenda kwa sababu ya pesa na mahusiano yangu na ninyi ni pesa. Hatuwezi kujenga uongozi wa namna hiyo. Tuwapige.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.